Hatimaye Tanasha Donna kwa mara ya kwanza miongoni kati ya wanawake wachache ambao walipata nafasi ya kuzaa na Diamond Platnumz, tunaweza tukasema amefanikiwa kumove on na kuendelea na maisha yake, na hii hapa ni mara baada ya tukio kubwa kulionyesha kupitia pia viganja vyake pamoja na story nyingine ambazo zilikuwepo hapa katikati. Moja kati ya story pia ambayo mimi nitakukumbusha vizuri hapa hapa. Ebana, tuliambiwa pia hapo katikati kwamba Tanasha alikuwa akijihusisha na mahusiano na moja kati ya wasanii kutokea nchini Nigeria, ambapo alifanikiwa pia kuifanya siri mpaka siku hii hapa ya leo. Though pia hatukuwahi kuambiwa kwamba waliachana ama vitu gani ambavyo vilikuwa vikiendelea hapo katikati bwana. Na naweza nikasema ape pongezi nyingi cause kuifanya secret mpaka leo amepambana hii kinoma noma, na inawezekana pia amejifunza madhara ya hizi mahusiano za kuweka kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu alitamba sana na mnyama mkali anaitwa Simba, lakini kilichokuja kumkuta mimi na wewe tunafahamu. Na weza nikasema inawezekana pia moja kati ya tabia ambayo Tanasha alikuwa hajaizoea kwenye maisha yake ni kuweka wanaume zake public. Ni baada tu ya kukutana na Simba, iko kitendo ndio aliweza kukifanya, yani au maisha aliyaishi mara baada ya kukutana na Diamond Platnumz, lakini way back huko nyuma ni kama ilikuwa sio mbanga zake kabisa bwana. Sasa naweza nikasema kumekuwa na story nyingi hapa katikati, ikiwa moja kati ya tabia ambayo ilikuwa ikionekana ni wanawake ambao wamezaa na Chibu, kama ilikuwa ni ngumu pia ku move on, yani kuendelea na maisha yao na kukubali kwamba kweli mwamba kanipiga chini, na kaamua pia kuendelea na maisha yake mengine. Kwa mfano Zari the Boss Lady pia ni moja kati ya wanawake ambao walitumia muda mrefu sana kuanza kuonyesha mahusiano yao na akionyesha kwamba wameamua kuendelea na maisha yao vile vile. Lakini pia ukirudi kwa Hamisa Mobetto, amekuwa ni mtu ambaye anamficha sana mwanaume wake na alikuwa anaendelea na maisha yake, lakini ilikuwa ni ngumu na alichelewa sana pia kutuonyesha ama kutujuza kwamba ameamua kuendelea na maisha yake. Ukirudi pia kwa Tanasha Donna as well ni vile vile tu, yeye pia amekuwa akitumia muda mrefu, yani ni tofauti na Simba ambavyo amekuwa akifanya. Baada ya kuachana nao, utaona tu baada ya muda mchache kwamba Simba anatoka na fulani, anatoka na fulani, lakini kidogo huo utofauti umeonekana kwa wanawake wengine hawa ambao yeye ameweza kuzaa nao bwana. Nyuma mpaka Wema Sepetu pia alikuwa anahusishwa kwamba yeye pia alikuwa ni mgumu kidogo baada ya kuachana na Simba, ile kuonyesha wazi kwamba sasa mimi nina maisha yangu mengine na ninaendelea poa bwana. Ni kama bado alikuwa anahisi huyu mwamba bwana, inawezekana akarudisha majeshi, nikawa mimi akawa fulani, maisha pia akaweza kuendelea, au vipi bwana? Najua pia unaitizama Hot Chamber kutokea Kenya, unaweza kunitumia ujumbe wako sasa hivi tukaenda sawa. Kwa mara ya kwanza bwana, bidada Tanasha Donna ametuonyesha kidole nafikiri cha pete akiwa amevalishwa pete, kama sikosei bwana, hii pete ina kautanzanite fulani hivi kiganjani kwake. Sasa mimi nakumbuka miaka fulani nyuma, Tanzania Sweetheart Wema Sepetu pia amewahi kuvalishwa pete na Chibu D, pete ya gharama takriban kama milioni 7 hivi za kibongo bongo. Hiyo time bana, nakumbuka Chibu alikuwa anajitafuta sana kwenye maisha, alikuwa ameanza kuyapatia patia, lakini alispendi pesa nyingi sana kwa kununua pete yenye madini ya Tanzanite ambayo ilikuwa inagharimu takriban shilingi milioni 7 za kibongo bongo ambazo zilitumika kwa ajili ya kuinunua pete ambayo alimvalisha mrembo na mwanamke ambaye kiukweli tumekuwa tukijivunia Tanzania, beautiful baby anaitwa Wema Sepetu. Lakini penzi hilo licha ya pete hiyo ya gharama liliweza kuvunjika bwana. Wanasema mali sio kitu kwenye mapenzi, yani money is not everything in love. So kwenye mapenzi bwana, kuna vitu ambavyo ni nguvu zaidi hata ya hiyo pesa. Nafikiri hapo tutakuwa tunaelewana vizuri. So hivi ndivyo mambo zilivyoweza kwenda bwana. So Tanasha Donna kwa mara ya kwanza pia ameweza kutuonyesha hiyo pete yake, wengi wakijaji ni nani ambaye amefanya hilo tendo bwana, kwa sababu amekuwa pia siku hizi yuko na furaha na amekuwa mtu wa kusafiri sana. So watu wanajiuliza pia kwamba je, ni zile mambo kutokea nchini Nigeria ama kuna mtu mwingine akajitokeza tofauti na mwamba ambaye tuliambiwa kwamba eti bro ndio mwamba ambaye anamiliki Tanasha Donna kutokea Plus 254 Kenya. Mashemeji zetu ni ajeliaje? Mnaweza mkazungumza na mimi pia sasa hivi na kuniambia kama mnafurahia hiki ambacho Tanasha Donna pia ameweza kukifanya. Yaani tunamaanisha kwamba sasa hivi Tanasha ameweza kumove on na kuendelea na maisha yake. Sasa hivi ndivyo mambo huenda. Hebu Atufanye tu tujue kwamba shemeji yetu ni nani na maisha pia yaweze kuendelea. Kwani shingapi bwana? Unafikiri Simba hii hapo itakuwa inamtibua kiasi gani? Oi, zungumza na mimi sasa hivi kupitia Hot Chamber kwa kunitumia ujumbe wako, na pia kazi naitizama Hot Chamber kutokea mitaa fulani, lakini hiki ambacho amekifanya Tanasha Donna nimeenjoy ile kinoma noma kuliko kawaida, ama nimeboreka. Bana, it's okay. Sema ni fresh pia. Mimi nafikiri mpaka mida fulani hivi ya jioni jioni itakuwa imependeza kinoma noma kama nitakuwa nimerudi. Let me sign out mida hii hapa. Naitwa Samba, hii hapa inaitwa Hot Chamber.